I'm here to appeal to all parties to rise to this moment and to the greatest challenge that humanity is facing.
Ni Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitoa hamasa kwa wajumbe wa mkutano wa 27 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP27 kuchukua hatua madhubuti kuilinda sayari dunia. Watu mbalimbali wakiwemo wanaharakati wa mazingira na pia watu kutoka jamii za asili walihudhuria mkutano huu kushinikiza. Na baada ya mkutano kufikia tamati kwa kufanya maamuzi ya kuanzisha mfuko wa fidia kwa hasara na uharibifu utakaotokana na mabadiliko ya tabia nchi, hasa kwa nchi ambazo zinachangia kidogo mno katika uharibifu huu. Rais wa COP27 Bwana Sameh Shoukry anasema,
Today, here in sharmelsheikh, we established the first ever dedicated fund for loss and damage, a fund that has been so long in the making.
leo hapa Sharm el-Sheikh tumeanzisha mfuko wa kwanza kabisa kwa ajili ya hasara na uharibifu, mfuko ambao umekuwa ukiundwa kwa muda mrefu.
I ask us today, what will our
Naye Mia Mottley, waziri mkuu wa Barbados, akisimama kwenye mimbari mbele ya wajumbe, alikuwa na maswali mazito akiuliza, chaguo letu litakuwa nini? Tuna uwezo wa kutenda au uwezo wa kubaki bila kufanya chochote? Watu wetu hapa duniani wanastahili hali bora zaidi.
our leaders
Na zaidi, viongozi wetu wanajua zaidi. Chaguo ni letu.
choice?
Utafanya nini? Je, utachagua kuokoa nini?
What will you do? What will you choose to save?